Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje, mnajifilaje, mnajidaradaraje? Sasa guys, najua imekuwa siku mingi, but thank you, thank you for the inspirational DMs zenye mmekuwa mkinitumia. I feel so inspired. Lakini si kwamba ati nimetoka kwa game. Video zangu bado mtapata nyingi, mtapata video nyingi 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 nyingi. Ni venye sahi I have a new business I'm focusing on. It's taking all of my time, it's taking all of my energy, all of my concentration. Kila kitu nimeweka tu kwa biashara yangu mpya. So mtansamehe kwa hilo, but we'll try hapa pale hapa pale, tukipata time I will try and do it. Sawa. So guys, leo nilikuwa nataka tuongee kuhusu kitu kimoja very troubling me as a parent. I need to speak about it. I need to talk about it. If I will make sense to most of the parents, it's okay. If I won't make sense, then it's okay. Jamanini, children safety. Children safety in cars. Children safety on the roads. Mkiwa kwa gari, kuna watu wazazi wengine wamejisahau sana. Hizi vitu mimi I have a phobia, sijui nitaita phobia ama it's not like imewahi kunitokea ama nimewahi kuona incident, but I wouldn't wish it on anyone, wala imtoke mtu yoyote, wala mimi mwenyewe, wala any person, wala a stranger on the road. I just don't wish it. Ukibeba watoto kwa gari, please try your level best. Kama ni mtoto mdogo, toddler. Toddler, I think mnaelewa nikiwaambia toddler. Toddler ni mtoto mdogo mwenye ameanza kutambatamba, kutembea, kushikashika vitu, they are very curious. Ukiamua kubeba mtoto wako kwa gari, hata kama yuko na wenzake nyuma, make sure you have a car seat. Put your kids in the car seat. Hata kama kutakuwa kuna hadama, maanake kuna watu wengine, mimi ninabeba hadama, make sure uko na car seats kwa gari. Haswa for the parents ambao wana drive peke yao na watoto. Wewe uko focused on the road, una drive, uko na mtoto, anything, mtoto usiziamini sana child lock. Mtoto anaweza fanya kitu chochote, anaweza pull down kioo, atoe kichwa nje. And this is the most annoying thing nimewahi kuona. Wazazi wamekaa mbele, mtoto not more than 2 years. We were on Karen Road. Mtoto mwenyewe alikuwa ni mtoto wa Kihindi, I think Bohora Bohora. Mtoto ametoa kichwa nje kabisa ya gari, ni kama ni dogi amesimama hivi nje kwa gari, the car is driving, car ikakula kona moja kali pale Catholic. It's not right. Mtoto anaweza kosa support aruke nje. Teach your kids discipline, teach them manners za kusafiri. You're supposed to be on your seat, you're supposed to have your seat belt on. Otherwise, you're raising hooligans. Haitakikaniwi iwe hivyo guys. Make sure mtoto wako yuko kwa car seat. Na kama ni mtoto amekaa mbele, for me to talk about this, this is very recent, ni jana nimeona. Jana nimeona mtoto amekelishwa mbele, tuko Lang'ata Road, mama you drive, mtoto amekaa mbele, kioo iko wazi kabisa ya kiti, ya passenger side. Kioo iko wazi, mtoto amesimama kwa seat. Literally ni gari ndogo, it was a small car, I think ni Vitz ama ni Mazda. Mtoto amesimama pale, waona magoti yake, wayaona akiwa amesimama kwenye kiti, waona magoti yake. Kioo iko wazi, mtoto amesimama anaangalia nyuma, mtoto mara ameruka mbele kwa dashboard, mara ameturn tena nyuma, kioo iko wazi. Anything can happen. Lang'ata Road kuna walevi. Mlevi anaweza kukugonga tu nyuma kidogo tu, akuguse tu nyuma kidogo with the speed that people are on Lang'ata Road, trust me, mtoto atatoka kwa dirisha. Bila shaka mtoto atatoka kwa dirisha. There is no rocket science about it. Kama uko peke yako na mtoto wako, hata kama ni mkubwa, ni 4 years, 5 years, teach them at an early age kwamba you're supposed to have your belt on. Ndio ile time tuliletewa ma seat belt hapa Kenya, I remember very well. Watu kwenye matatu wakiletewa mambo za ma seat belt, kuna watu wengine they didn't even know how to put on a seat belt. I'm telling you today, there are grown-ups that don't know how to put on a seat belt. You know? Hawa waliotengeneza magari si wajinga kuweka seat belt hapa, si wajinga. Seat belt zilitengenezwa models kadhaa kitambo wakuja wa perfect it to be here. Before they perfected it to be here, it was made into several modules mpaka wakakuja wakaiperfect ikae hapa.
So si wajinga kwamba wewe mwerevu sana umenunua gari waweza drive na watoto more than 6, 10 kids in the back, eh? Na wengine mbele, no one is buckled up. No, it's not right. Barabara sio zetu, barabara si za baba zetu. Nawaambia kabisa, barabara haigombaniwi. Kila siku I keep telling you the same shit. Barabara haigombaniwi jamaa. Let us put our kids safety. Eh? Mwanzo, I don't know how to say this. Traffic police wa Kenya, kazi ni kukula hongo, kukula hongo, kukula hongo. Hakuna kitu ingine. Traffic police wa Kenya, offense zenye wanajua ni insurance, ni license, eh? Hata wewe driver kama hujafunga seatbelt, hakuna shida. Muhimu uko na license yako, uko na insurance yako, wewe beba watoto 20, put them at the back. No seatbelt, no car seat, hakuna shida. As long as those two things are in order, you're good to go. I think hiyo peke yake ndo huwa wanaambiwa, those are the only two offenses. 'Cause nimeona hizi incidents za watoto kutoa vichwa kwa gari na wanapita mahali kuna roadblock, kuna cops, and they don't stop those cars. Cops pia wanafanya makosa. Cops wanafanya makosa. Ukiona kama vile mzazi ana drive, mtoto hayuko kwa car seat, the kid is playing all over the place, you're supposed to stop that car. Imagine you're supposed to stop that car. Because it's very risky for both the parents, for other people on the road, because mtoto anaweza fanya kitu hapa ulose focus kwenye mskani, uende ukauwe watu wengine. Because ume lose focus. Unataka kuangalia mtoto amefanya nini, ameangusha nini, amebwaga nini, amegongeka, maybe mtoto ameanza kuthrow tantrum. I know kids have tantrums. Mwanzo ukishaweka kwa car seat. But imagine it takes 2, 3, 4 rides. Atazoea, atajua anytime mi napanda hii kitu, I need to be on this seat. Umeelewa? But the more mnamzoesha, hataki car seat, he fusses a lot in the car seat. No. Mimi sikutaniona nimempakata mtoto wangu, sema hatuendi mbali. But car seat kwa two area. 'Cause hata mi nachoka kupakatana bwana. Kwani sisi wazazi twalipo kupakata watoto na kubeba watoto mpaka viuno vigeuke shoko mzoba? It's not supposed to be that way, guys. Please, please, wazazi, tuacheni Uafrika. Tuacheni Uafrika kidogo tu. Kidogo tu, maanake huu ni kama Uafrika, ni kama ushamba fulani. Wapata baba amenunua gari, amechukua watoto wake wote wamewajaza mbele kwa gari. Umenunua gari, congratulations to you. Buckle them up, wakae nyuma. Barabara, watoto wa barabara wanafaa waone miti tu. Wanaangalia barabara, kwani wao ni GPS? Mtoto ametoa kichwa nje ya gari kae mbwa kizungu, surely. Wale mbwa wa kizungu ndio watoa vichwa hivi nje. Mtoto wako ni mbwa wa kizungu? You're exposing your kids to so many things. Kuna mdudu amepita amemng'ata uso, pengine nyuki. Kuna gari nyingine za pita mchote. Mtoto ametoka nje ya dirisha kabisa, wewe baba na mama very comfortable in the front. Huwezi hata jua huku nyuma kumefanyika nini, you will not know. So let us take care of our kids. Please, please, please. Safety first. Traffic police, please. Hii pia ni offense. Mtoto ambaye hayuko kwa car seat, mtoto wa kupakatwa pakatwa kwa gari. Wapata mwingine mtoto mkubwa mwenyewe hata mpakatwa. Hapa katiwa nini huyo mtoto jamani? Eh? So parents out there, let's be vigilant. Hata ukiona rafiki yako na watoto wake wako na hiyo tabia, you're supposed to tell them. Waambie no. Buy car seats za watoto, haswa wakiwa ni toddlers. A toddler is very curious. Kidogo kidogo ameshika mlango, amefungua bagala, muko highway. Muko highway. Kupanic kila mtu unaweza ua paka watu wengine. Wewe uko hapa kwenye driver's seat, umepanic, mlango umefunguka. Yeah, you can swerve. Uwe watu wengine wenye hata hawana makosa, makosa yako ya kijinga. Mtoto umekosa kumbuckle up. You know? So parents, let's be vigilant. Nawapenda sana. I love you guys so much, so much, so much.